Mungu ndo anakusaidia kufanya nini? Kutoka. Kama usukumane na changamoto ya kimaisha ukamwamini mwanadamu anaweza kuwa msaada wako. Kwa hiyo Yesu amezaliwa, cha kwanza tufanyike kuwa wana, cha pili tupokee msamaha. Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 8.
Maandiko yanasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili Mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi.
Hii Biblia iko wazi sana. Inakuwaje tunafurahia dhambi? Yaani kweli kama kuna andiko kama hili liko clear namna hii, inakuwaje Mkristo anaifurahia dhambi? Yaani kuna maswali unauliza, umempokea Yesu tayari, umeokoka. Imagine unapoipata ile dhambi, unapoitenda automatically wewe sio mwana wa nani? Ina maana you're okay maisha yako kuendelea kuongozwa na Ibilisi. Kazi ya Ibilisi ni kuhakikisha kwamba kile cha thamani Mungu alichoweka ndani yako hutakiona na utauona uovu tu. Yaani ulikuwa uko okay, mawazo yako yalikuwa positive, kile ulichokiona ulikiona ni kizuri, Mungu amekiumba mbele zake. Leo from nowhere kuna aibu, Mungu